Bwana, katika uwepo wa Bwana, hebu mshukuru Mungu, mwambie Mungu asante kunipa Jumapili ya leo, asante kwa kusikia neno la Mungu, asante kuwepo katika nyumba ya Bwana. Sema asante. Oh, rabosekerebosaka rebosaka rabasekerebosaka, katika jina la Yesu Kristo mwana wa aliye hai, katika jina la Yesu Kristo mwana wa aliye hai.
Wewe ni baba yangu, ninaomba nitembee Neno lako la uzima siku ya leo.
Karabosekereboseka
Usinipite Bwana, niko mwana usinipite Bwana wa mabwana, usinipite Jehova Shammah, maana wewe ni baba yangu, sina baba mwingine kama wewe.
rebosaka rabasekerebosaka rebosaka rabasekerebosaka, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa hai.
Wewe ni baba usiyejawa huruma, wewe ni baba usiyechoka, wewe unaweza kunichoka lakini wewe hukuwahi hauna kuchoka Yesu, unanipenda Baba, ulinifia msalabani.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa hai. Oh, asante Roho Mtakatifu. Asante Bwana wa Bwana. Asante Mungu wa uweza. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa hai. Tunalibariki jina lako Bwana wa Bwana. Asante kwa ajili ya sana wakati huu Mfalme.
Ni nani aliye na upendo kama wako?
Tunaliinua jina lako Baba.
Wewe ni baba yetu, ulitufia Kalvari Bwana, ulitufia Kalvari Yesu.
Tunalitukuza jina lako Baba. Tunalibariki jina lako Baba. Kwa ajili ya matendo yako makuu, kwa ajili ya uaminifu wako Baba, kwa ajili ya nguvu zako Baba, kwa ajili ya neema yako Baba, kwa ajili ya kibali chako Baba, kwa ajili ya maigizo yako Baba, kwa ajili ya matendo yako makuu.
Ni nani aliye na upendo kama wako? Ni nani anayetupenda kama wewe? Ulitupenda Yesu, ulitufia msalabani. Wewe ni Bwana.
Arabosekereboseka, orebosekerebosaka, orebosakabasaka, orekabosekerebosaka, rekabosekerebosaka, orebosekerebosaka, karebosekereboseka, orebosakarabasika, rekabosekereboseka.
Asante kwa wema na fadhili zako, asante kwa Roho wako Mtakatifu. Ukaona haitoshi, umetupa Roho wako ili tuzungumze nawe Bwana, ili tuzungumze nawe Bwana. Umetupa neema, umetupa neema ya Roho wako Mtakatifu yenye isiyoweza kutabirika, yenye roho isiyoweza kutukumbuka, yenye roho ambayo shetani hawezi kuitambua.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana wa Bwana, asante kwa uweza, asante kwa wema wako. Wewe ni Ebeneza Mfalme, wewe ni Ebeneza Mfalme, wewe ni Ebeneza Mfalme, wewe ni Ebeneza Bwana.
Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Baba, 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 wewe ni Baba yetu, wewe ni Baba uzao wangu, wewe ni Baba wa ndugu zangu, wewe ni Baba wa kanisa, wewe ni Baba wa kanisa, wewe ni Baba wa kanisa.
Hakika wewe ni Bwana, wewe ni Ebeneza. Tunalitukuza jina lako, tunalitukuza jina lako, tunaliinua jina lako, tunaliheshimu neno lako, katika jina lako, katika jina lako Bwana, wafungue watu wako Baba, waponye watu wako Baba, wainue watu wako katika jina la Yesu. Asante Mfalme.
Asante.
Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Haleluya. Jumbe wa neno la Mungu kwa siku ya leo ni katika kitabu kile cha Waraka kwanza Yohana sura ya 3 na mstari ule wa 8. Kitabu cha waraka kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari ule wa 8. Neno la Mungu linasema, atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili avunje kazi za Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe. Katika kichwa cha somo hili, kama unaandika, andika MUNGU ALIMTUMA YESU KUVUNJA KAZI ZA IBILISI. MUNGU ALIMTUMA YESU KUVUNJA KAZI ZA IBILISI. Leo nataka tujifunze, tusikie nguvu ya kuvunja, tusikie mamlaka ya kuvunja, tusikie uweza unaovunja nguvu za Ibilisi. Katika maandiko haya matakatifu, mtumishi wa Mungu Yohana akawa anawasimulia watu, akawa analieleza kanisa kwamba anayetenda dhambi ni wa Ibilisi. Kama mtu anatenda dhambi, huyo ni wa Ibilisi. Yaani anatambulisha kwamba kama mtu anatenda dhambi, hicho ni kitambulisho kwamba huyu mtu ni wa Ibilisi, kwamba huyu mtu ni wa shetani. Yaani mtu anayetenda dhambi huwezi kumuuliza kwamba wewe ni wa shetani. Anajidhihirisha kwamba yeye ni wa shetani kwa sababu anatenda dhambi. Mtu Tenda dhambi, manake huyu mtu anajitambulisha kwamba mimi ni wa ibilisi, mimi ni wa shetani. Ukimwona mlevi usimuulize wewe ni wa shetani, hicho ni kitambulisho chake. Ukimwona mzinzi usimuulize kwamba wewe ni wa shetani, maana hicho tayari ni kitambulisho alicho nacho. Ukimwona mtu anavuta bangi usimuulize, huo ni utambulisho kwamba yeye ni wa ibilisi. Ukimwona mtu amevaa mavazi ambayo yanampendeza Mungu usimuulize, hicho ni kitambulisho kwamba ni mtu wa Mungu. Unajua kila mmoja ana kitambulisho chake, kila mmoja ana kitambulisho, anatembea na kitambulisho, anakwenda na kitambulisho, anarudi na kitambulisho. Wale wafanyakazi wa serikalini wanajua, wale wafanyakazi wa makampuni wanajua kwamba kila mmoja lazima ana kitambulisho, na kitambulisho kile kinamtambulisha yeye jinsi alivyo. Kuna wengine ni mabosi, kitambulisho chao ni magari makubwa ya kisasa mazuri, kuonyesha kwamba yeye ni bosi wa kampuni, kwamba yeye ni bosi wa ofisi, kwamba yeye ni bosi wa shirika. Kuna kitambulisho, kuna gari anatembelea tofauti na wenzake, kuonyesha kwamba yeye ana kitambulisho kwamba yeye ni bosi. Hata usipomuuliza unaona kabisa huyu ni bosi. Sio lazima uone kitambi, unaweza ukamwona tu jinsi alivyo, unajua kabisa gari anayetembelea huyu ni bosi. Hata mavazi anayovaa huyu ni bosi, hata maisha anayoishi huyu ni bosi. Ila kila mmoja ana kitambulisho. Hata hapa duniani kila mmoja ana kitambulisho. Kitambulisho cha maisha yako kinatambulisha vile ulivyo. Haleluya, haleluya. Hata walokole wana vitambulisho vyao, wamepewa vitambulisho na Roho Mtakatifu. Kila mahali wakikaa wanaonekana kwamba huyu ni mlokole. Hata kama mtajificha unaonekana ni mlokole. Hata kama utakaa mahali umejificha unaonekana kabisa wewe ni mlokole. Umekaa mahali ambapo sipo. Kwa nini? Kwa sababu ya kile kitambulisho ulicho nacho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Muulize jirani yako, wewe una kitambulisho? Mwambie kitambulisho chako kinahusu nini? Kinasoma nini? Unaweza kuwa na kitambulisho ambacho hakieleweki. Uko upande upi? Upo upande wa Mungu au upo upande wa shetani? Kuna vitambulisho ambavyo havieleweki. Ukiangalia kitambulisho, hata mtu anayekagua kitambulisho anakuambia, wewe ni mbona tukuelewi vizuri kitambulisho chako? Unafanya kazi wapi? Kwa sababu kitambulisho kinakuonyesha hata kama unafanya kazi, unafanya kazi wapi, kwenye kampuni gani, kwenye shirika gani, kama ni serikali katika sekta ipi. Hata walokole wana vitambulisho vyao, hata Wapentekoste wana vitambulisho vyao. Hivyo vitambulisho vinapoonekana huwa vinaonekana wewe uko Pentekoste, uko Pentekoste ipi ambayo haina Roho Mtakatifu, ambayo haina ujazo, ambayo watu wasimame kiroho, ambayo watu waendaji kanisani, ambayo watu wanakaa nyumbani, ambayo watu hawaombi, ambayo watu hawakemei, ambayo watu hawana nguvu za Mungu. Ni kitambulisho kipi? Lazima hicho kitambulisho kisome kwamba wewe ni Mpentekoste unayeweza kuondoa mapepo, majini yanakufahamu, wachawi wanakufahamu kwamba wewe una kitambulisho cha wokovu. Haleluya! Kitambulisho chako inatakiwa kisomeke, kionekane. Hata kama kuna majirani hawamjui Mungu, wajue kitambulisho ulicho nacho kinasoma kwamba umeokoka, kinasoma kwamba ni Mpentekoste, kinasoma kwamba wewe ni mtumishi, kinasoma kwamba wewe ni mtu wa Mungu. Kitambulisho cha kusafiria cha kwenda Afrika Mashariki na Central Africa na Afrika yote kwenda kuhubiri. Sasa kile kitambulisho kinanitambulisha kwamba mimi ni mhubiri. Haleluya, haleluya. Na unapokwenda unaandikiwa unaenda kufanya nini. Kwa hiyo lazima kitambulisho.
Chako kisome, na watakupima wakikuona uko vizuri pale mpakani unapita. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa Yohana kanawaambia watu wa kanisa kwamba nawapa habari njema za kitambulisho cha Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, kwamba huyu alidhihirishwa ili kuvunja kazi za Ibilisi.
Amen.
Sikiliza, kitambulisho cha Roho Mtakatifu kinaonyesha kwamba Yesu alidhihirishwa ili kuvunja kazi za Shetani.
Amen. Amen. Amen.
Shetani alikuwa mbinguni, alikuwa mtakatifu kama walivyo mtakatifu, alikuwa mlokole kama walivyo mlokole, alikuwa anampenda Mungu kama unavyopenda Mungu, lakini alipoasi akashuka duniani.
Yes.
Aliposhushwa duniani, alipokaa duniani, Biblia inasema wazi kwamba akajifanya ni Mungu wa dunia.
Mm.
Sasa Mungu akasema ngoja, akasema ngoja nitakutumia kule kule Yesu mwana wa Mungu akavunja kazi zako. Sikiliza, huyu alipokuja alivunja kazi za Ibilisi, hakuna masalia.
Amen.
Huyu alipokuja aliteka mateka, alivunja falme, aliangamiza falme zote.
Yes. Amen.
Ndio maana sasa hivi shetani hana nguvu.
Kabisa.
Ndio maana shetani hana nguvu. Hakuna mahali awe Freemason sio Freemason, hana nguvu, kwa sababu kazi zake zimevunjwa.
Amen.
Kazi zake zimevunjwa. Ndio maana nimezungumza kwa habari ya kitambulisho, kwa sababu kama wewe ni mtu wa Mungu, kama wewe ni mlokole, kama wewe ni Mpentekoste, kama wewe ni mtu wa Mungu, hukuja duniani kwa ajili ya kugombana na Mpentekoste mwenzako.
Amen.
Ulikuja kwa ajili ya kuvunja kazi za Ibilisi.
Uh-huh. Amen.
Umezaliwa mara ya pili kwa ajili ya kuvunja kazi za shetani.
Hey. Hey.
Hujaibuka kwa ajili ya kumfanya mchungaji fulani, bali umekuja kwa ajili ya kuvunja kazi za shetani.
Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ndio maana tuhubiri habari za mchungaji, tunahubiri habari ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, aliyedhihirishwa duniani kwa ajili ya kuvunja kazi za shetani.
Amen. Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Anasema shetani anafanya dhambi. Ni kawaida ya shetani kufanya dhambi. Kwa shetani yeye ni wa dhambi, yeye ni ibilisi. Yeye kazi yake ni kufanya dhambi. Ndio maana watu wake wanadhihirika kwa kufanya dhambi.
Mm.
Wakiwa mahali wanaonekana kufanya dhambi. Wakiwa mahali popote wanadhihirika kufanya dhambi, ambapo wakifanya dhambi wanaonekana kabisa hawa ni waibilisi. Hata uulizi maswali.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini walokole watakatifu huwaulizi wakiwa kanisani, unasikia kitambulisho chake, wanapiga maombi, wanalitia jina la Bwana, wanaomba, wanalitia jina la Bwana siku na mchana, kila wakati wanawaza habari ya kufanya kazi ya Bwana.
Amen. Amen. Yes.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Walokole wanajuaga vitambulisho, wanajua vita yao ni nini. Wanajuaga vita yao ni shetani. Wanajua ni shetani. Kila wakati wanapambana na shetani, na wanapambana naye kwa maombi, kwa sababu Yesu alipodhihirishwa alitufundisha jinsi ya kuomba. Hata wanafunzi walisema tufundishe kuomba, wakafundishwa kuomba, wakafundishwa kukemea, wakafundishwa kutumia mamlaka. Ndio maana tunapotumia mamlaka, shetani anajua kwamba sisi tumepewa ile chapa ya Kristo katika vipaji vya uso vyetu. Anajua nyuso zetu zimejaa chapa, zimejaa chapa, kwa hiyo anatujua.
Amen. Amen.
Ndio maana unaweza kufika mahali hata hujulikani, unashangaa mtu akwambia, mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu anakuona kitambulisho chako kinasoma umeokoka. Kitambulisho chako kinasoma, paji la uso linasoma wewe ni mlokole, linasoma wewe ni mchungaji. Hata kama sio mchungaji, mlokole tu kinasoma mchungaji.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana kuna watu wanaitwa maaskofu hata kama hujafikia hiyo ngazi. Unaitwa mchungaji hata hujafikia hiyo ngazi. Unaitwa mtumishi wa Mungu, maana yake ni mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu maana yake man of God, ni mtu wa Mungu huyu. Kwa sababu kuna watu ambao ni waibilisi. Sasa wewe kinasoma kitambulisho chako kwamba ni mtu wa Mungu. Mahali ulipo, mahali ulipo, kama kitambulisho chako kiwa kisomi leo, kianze kusoma kwa jina la Yesu. Kianze kusoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Kianze kusoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Kikutambulishe mahali ulipo, kikutambulishe kwa majirani, kikutambulishe kwa ndugu zako, kikutambulishe kwenye ukoo, kikutambulishe kwenye familia, kikutambulishe kwenye ndoa, kama wewe ni mtu wa Mungu.
Hey. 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 Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hicho kitambulisho kikutambulishe sasa.
Hallelujah.
Hata kama baba yako hamjui Mungu, sasa kitambulisho chako kisome mpaka kwa baba yako kwamba unamjua Aliye hai. Kama ni mama yako hajui hicho kitambulisho, kitambulisho kwamba kabisa kiseme kwamba huyu sasa ni mtu wa Mungu.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya!
Amen. Amen. Amen.
Kwa sababu Yesu alidhihirishwa ili kuvunja kazi ya Ibilisi. Na aliposema alidhihirishwa, maanake kila mmoja avunje, kila mlokole avunje, kila Mpentekoste avunje. Sio kila mmoja anakemea, mwingine anazuia. Ukiona mwingine anakemea, mwingine anazuia, ujue huyu amekuja kuroga. Ukiona mwingine anataka kanisa liongezeke, mwingine hataki, jua amekuja kuroga. Kwa sababu wanaotaka kanisa lijae ni wale ambao vitambulisho vyao vinasoma kwamba sisi tumeokoka.
Amen.
Magonjwa yanatakiwa yasome kitambulisho ulicho nacho kwamba kina uwezo wa kuponya.
Yes.
Haleluya, haleluya, haleluya!
Amen. Amen. Amen.
Hata wachawi wanatakiwa wasome hicho kitambulisho mahali walipo, wajue kwamba hapa tunashindana na moto.
Amina.
Unajua mtu anayeshindana na moto mwisho wake anaungua, anateketea. Haleluya!
Amen.
Kwa hiyo wachawi wanaposhindana na mlokole wanashindana na moto, wanaposhindana na Pentekoste wanashindana na moto.
Amen.
Hata kama anaonyesha dalili za kushindwa, kuna wakati atapiga moja tu, mchawi anakwenda chini, anazimia na azirai. Haleluya!
Amen.
Kuna maombi inawezekana unaomba kidogo kidogo huko, kwa jina la Yesu anakuja tena, kwa jina la Yesu anakuja tena, kwa jina la Yesu anakuja. Utakapopiga moja kwa jina la Yesu na kumaliza, unakuwa umeshamaliza kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Ndio maana mlokole usishindane naye, amepewa kitambulisho, kitambulisho chake kinasoma kwamba amedhihirishwa kuvunja kazi za Ibilisi. Bwana amemtuma kuvunja kazi za Ibilisi. Haleluya!
Amen.
Ukisoma katika kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 3 utakutana na mtu mmoja anaitwa Nikodemo. Nikodemo alikuwa ni mkuu wa Wayahudi, alikuwa ni Farisayo. Farisayo maanake alikuwa ni mtu profesa, ambaye ni profesa kwa mambo ya sheria, ambaye alikuwa yeye kazi yake ni kuelezea mambo ya sheria, kufundisha mambo ya sheria kwenye dini na kwenye serikali yake. Anafundisha mambo ya sheria. Alikuwa mwelevu wa kufundisha mambo ya sheria. Alikuwa anaelewa vizuri mambo ya sheria. Ukiongea tu anakuhukumu kwa kipengele fulani kwamba umeongea umekosea hapa, kwa sababu anajua sheria yoyote anaijua. Na ukisikia mtu ambaye alikuwa anaitwa Farisayo wakati ule, maanake profesa wakati ule alikuwa ni mtu aliyesoma miaka 40. Amekaa tangu mwanzo mpaka miaka 40 anamaliza akisoma tu, na akisomea kitu kimoja tu, sheria. Sasa mtu aliyesoma sheria miaka 40 utamshinda kwa lipi? Maanake anajua kila kitu kuhusu sheria, anaelewa kila jambo kuhusu sheria. Lakini siku moja akamwendea Yesu usiku, baada ya kuona Yesu anafanya ishara bila sheria, anafanya miujiza bila sheria, anaponya watu bila sheria, anaombea watu bila sheria, anaombea watu bila sheria. Akamwendea usiku. Ukisoma kwenye ile sura ya 3 utaelewa. Akamwambia, wewe najua u mwalimu tena umetoka kwa Mungu, kwa sababu hakuna mtu anayefanya ishara kama hizo ufanyazo wewe isipokuwa Mungu yuko pamoja na wewe. Yesu akampiga injili pale pale, akamwambia, ndio maana nikwambia huna budi kuzaliwa mara ya pili. Pamoja na sheria kuzijua, pamoja na ufarisayo wake, alikuwa hajui chochote. Akamwambia, inawezaje kuingia tumboni mwa mama yangu mara ya pili nikazaliwa? Nawezaje? Mimi nimekuwa mzee, niko tayari kuzaliwa, lakini nawezaje kuingia tumboni mwa mama yangu mara ya pili nikazaliwa? Akamwambia, huna budi kuzaliwa kwa maji na kwa Roho, maana kilichozaliwa kwa Roho ni roho na kilichozaliwa kwa mwili ni mwili. Akamaanisha kwamba wewe ulizaliwa ukiwa mtoto katika mwili, sasa unatakiwa kuzaliwa katika roho. Akamweleza mifano mingi sana kwamba mfano huo ni kama upepo, kwamba upepo unavuma upendako na sauti yake unaisikia, lakini huwezi kujua unatokea wapi na unakwenda wapi. Akasema ndiyo ilivyo hali kadhalika mtu anayepozaliwa mara ya pili. Huwezi kuzaliwa mara ya pili kuonekana kwa huku nje.
Ndani ya moyo, ndani ya moyo. Ndio maana waliokoka, ndani ya moyo kuna chemchemi ya uzima, ndani ya moyo kuna chemchemi ya wokovu, ndani ya moyo kuna chemchemi ya ushindi. Ndani ya moyo unaweza kumuona kuinja ameshindwa, lakini ndani ya moyo kuna ushindi.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kwa hiyo yule Nikodemo akabidi akubali kuzaliwa mara pili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na alienda usiku kwa Yesu kwa sababu alikuwa anaona aibu. Yeye ni mtu mkuu, kiongozi mkuu. Akienda mchana watu watamuona. Na wakati hiyo walikuwa wanabisha pamoja na kataa pamoja kwamba Yesu sio mwana wa Mungu, Yesu sio Mungu, Yesu hawezi kufanya hizo kazi, labda ni kwa mkuu wa pepo. Walidhihaki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanapoendelea kudhihaki, wewe unatakiwa uendelee kuwasha moto.
Yes.
Wanapokataa washa moto.
Amen.
Wanapopinga washa moto.
Amen.
Wanapokataa maombi washa moto.
Amen.
Wanapokataa kuhubiri washa moto. Wanapoendelea kufanya upinzani wewe endelea kupambana. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu mafarisayo hawakumsumbua chochote. Na mimi nataka nikwambie leo hakuna kitakachotusumbua.
Amina.
Maana Yesu alidhihirishwa ili kuvunja kazi ya Ibilisi.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Matendo ya Mitume sura ya 10 na mstari ule wa 38. Neno la Mungu linasema, sura ya 10 mstari wa 38, neno la Mungu linasema, habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huku na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Anasema Yesu alizunguka kila mahali kwa ajili ya kuwaponya watu, kwa ajili ya kuwafungua watu wanaoonewa na Ibilisi. Kuna watu ambao wanaonewa na Ibilisi, wanataka kuolewa, wamefungwa na Ibilisi. Wanataka kuoa, wamefungwa na Ibilisi. Wanataka kufanya biashara, wamefungwa na Ibilisi. Wanataka kulima mashamba, wamefungwa na Ibilisi. Hawafanikiwi, wanaonewa. Kuna watu wanataka kufanya biashara, wamefungwa na Ibilisi. Kuna watu wanataka kupata mtaji, wamefungwa na Ibilisi. Kuna watu wanataka kuuza viwanja, wamefungwa na Ibilisi, hawauzi. Kuna watu wanataka kuuza nyumba, wamefungwa na Ibilisi, hawawezi kuuza. Kuna watu wanataka mitaji, wamefungwa na Ibilisi, hawapati. Kuna watu wanataka kumtumikia Mungu, wamefungwa na Ibilisi, hawajui pa kuanzia. Kuna watu wanataka kuokoka, wamefungwa na Ibilisi, hawaokoki. Kuna watu wanalewa na pombe, wamefungwa na Ibilisi, hawataki kuacha pombe, hawataki kuacha anasa, wamefungwa. Yesu alikuja kuwafungua wale wanaoonewa na Ibilisi, wale walioonewa.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa katika mzunguko wa kuzunguka, amezungukia na Mbondole kwa jina la Yesu.
Amen.
Amezungukia na Mbondole kwa jina la Yesu.
Amen.
Amepita na Mbondole kwa jina la Yesu. Nguvu zake zimepita Mbondole, zimefungua watu waliofungwa, hata kama walifungwa na magonjwa, walifungwa na mapepo, walifungwa na mizimu, walifungwa na uganga, walifungwa na uchawi.
Amen. Amen.
Yesu mwana wa Mungu amedhihirishwa Mbondole ili avunje kazi ya Ibilisi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ameshuka Mbondole avunje kazi ya Ibilisi. Zipo hazipo? Zipo hazipo?
Zipo.
Zitavunjwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Zinavunjwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Zinavunjwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Wengine wamefungwa na udini, hawataki kwenda kanisani, wamefungwa na udini, hawaendi mahali, sema mimi nina dini yangu.
Amen. Amen. Kabisa.
Sikiliza, dini haitakuokoa. Yuko Yesu mwana wa Mungu aliye hai, aliyedhihirishwa mgonjwa kwenye Lakini kwa sababu amefungwa, sasa hivi wengine wako mtaani, kuna wengine wamelala, kuna wengine wanasinzia, kuna wengine wanawaza mawazo mabaya tu, wengine wanakunywa pombe, wengine wanawaza tu mambo ya ajabu. Wapo wamekaa nyumbani, wamefungwa.
Kabisa.
Na wengine anasema hapo mbona nasikia? Yaani anasema mbona nasikia hiyo, mimi nasikia niko nyumbani. Hata ukisikia kwa jina la Yesu njoo. Njoo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa kuwa hujainuka umefungwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama amekaa nyumbani asikiliza mtoaji, amefungwa.
Kabisa.
Kuna siku hutasikia sauti hizi. Unajua kwenye ufalme wa Mungu unatakiwa uwe uchangamke.
Sana.
Natakiwa uchangamke kwenye ufalme wa Mungu. Biblia inasema ufalme wa Mungu utatekwa na wenye nguvu. Kama huna nguvu hutaweza kuteka kwa jina la Yesu.
Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo nyinyi mmechangamka, watu wa Mbondole.
Amen.
Watu mlioko hapa kanisani mmechangamka.
Amen.
Ndio maana mmechangamkia warokole, mmechangamkia huduma, mmechangamka. Bwana wabariki sana, Bwana wabariki wainue.
Yeah.
Mmechangamka, Bwana amewainua.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na Mungu awape upako wa vitambulisho kwa jina la Yesu. Bwana awape upako wenye nguvu. Bwana awape upako wa kuinuliwa. Bwana awape upako wa uponyaji. Bwana awape upako na nguvu za Mungu. Awape upako wa kuhubiri. Awape upako wa mafunuo. Awape upako wa unabii. Awape upako wa kuinuliwa. Awape upako wa uimbaji. Awape upako. Haleluya. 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 Na wale waliokuwa wamefungwa kutokuolewa hapa kwa jina la Yesu, pokea upako kwa pokea upako wa kufunga ndoa, pokea upako wa kuinuliwa, pokea upako wa baraka, pokea upako na kibali, pokea upako. Amen.
Amen.
Haleluya.
Yes.
Haleluya.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Najua hakuna aliyesikia habari njema hapa hapo akaanza kuhangaika jinsi ya kupata mchumba. Bwana anakupa mchumba kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana anakupa mume.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengine ndoa zao zinaishia kwenye uchumba tu. Haitakuwa hivyo kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana ameshakuruzuku kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana ameshakupa kwa jina la Yesu.
Amen.
Huu ni upako.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Yaani unaolewa mahali usipo kwa kabila ambayo kutegemea.
Amina.
Au unaoa kabila ambayo kutegemea.
Amen.
Yaani unaolewa kwenye kabila ambalo hukuwa na kibali kwenye hilo kabila.
Amen.
Lakini Yesu amekupa kibali.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wengine anawaza siku ya kuvaa shela, utavaa. Utavaa. Watakutafutia nao kutosha, utavaa.
Amen.
Kuna bwana mmoja alikuwa ametaka kuoa akiwa kanisani, akasema nataka kuoa, akamwomba Mungu, Mungu akampa mchumba. Alipompa mchumba mwanamke, unajua wanaume ndio wanajihesabia haki sana. Sasa mchumba mwanamke akawa ni kiwete, anatembea hivi, anachanganya miguu hapo hapo. Alafu Mungu akamwambia huyo huyo ndio unaoa, huyo huyo ndio wa kwako. Yule jamaa akaanza kulia, akaanza kuomba, akasema Mungu, nimekukosea nini? Akamwambia huyo ndiye mke wako. Sasa siku wameenda, akamwambia hata mimi yule mchumba, yule mwanamke akasema hata mimi nimeonyeshwa na Bwana kwamba wewe ndiye mume. Kwa hiyo Bwana Mungu amekuonyesha sahihi hata mimi. Kwa hiyo ikaonekana majibu yamelingana. Majibu yamelingana. Sasa wakaanza process za uchumba. Siku ya siku anaambia tunakwenda kwa mchungaji. Jamaa anasema tutangulie kwanza huyu mwanamke. Anambia twende wote. Nenda kwanza huyu mwanamke, anambia twende wote kwa baba. Walipofika anamwambia yule mchungaji, mchungaji anasema umemsihi Mungu vizuri? Akasema ndio. Na yule mwanamke akauliza, umemuuliza Mungu vizuri? Akasema ndio. Mwanamke ndio alikuwa kubwa zaidi. Lakini siku ilipofika, Wametoa mahali, anaenda kwa wazazi, mali yenyewe ndogo. Sababu anasema Mungu amekumbukaje mtoto wetu? Katoa mahali kidogo tu. Alipotoa ile mahali, kilichotokea siku ya ndoa, mchungaji anafungisha ndoa, wanaingia, anameremeta na meremeta na meremeta mpaka mbele. Kilichotokea, wamefika pale mbele, ibada imeanza, amekaa sherehe yake ile, shona kafupi. Ile mchungaji sasa anaanza kuwabariki, awaombee hapa mbele, amewashikanisha mikono. Alichokiunganisha Mungu mwanadamu asitenganishe. Ile ahadi kwa mwanaume ikaa nauma, maana naunganishwaje hapa? Na mtu atembea kama anakula disco, halafu mchungaji anapiga mkataba wa kudumu mpaka kifo. Sasa namaliza, nasema kwa jina la Yesu naachilia nguvu ya ulinzi juu yenu, naachilia baraka ya uzao juu yenu, naachilia kibali juu yenu, naachilia nguvu ya kuponywa juu yenu. Kumbe Bwana yule mwanamke miguu inazidi kunyoka, inazidi kunyoka, ikanyoka. Haleluya, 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 haleluya! Ubarikiwe mwanangu. Haleluya.
Amen.
Miguu ikanyoka.
Yes.
Iliponyoka anakuja kumcheki, kweli usoni mrembo, lakini miguu ilikuwa haijakaa sawa. Iliponyoka, mchungaji anasema vipi? Anasema namtukuza Mungu, anaruka namna hii. Ah! Anamshangaa Mungu. Alikuwa na wasiwasi mwanzo atakuwa anaenda naye kuwatambulisha wenzake kwamba ni mke wangu. Haleluya. Na wapo watu wengine wanachagua chagua kama maandazi.
Kabisa.
Hiyo roho ishindwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Hiyo roho ishindwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Na mimi naongea kama baba, ishindwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yule jamaa baada ya pale anasema, mchungaji, Mungu akubariki sana. Akamwambia nini? Akasema sinaona anatembea. Na mchungaji naye anashangaa. Kumbe Mungu sio kama wewe, sio kama mwanadamu.
Amen.
Haoni kama unavyoona, hachunguzi kama unavyochunguza.
Amen. Amen.
Yeye ni Mungu mtakatifu.
Amen.
Yeye ni Mungu mwenye uweza.
Amen.
Yeye ni Mungu mwenye nguvu.
Amen.
Mungu akubariki mwanangu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Acha kumchunguza Mungu kumlinganisha na wewe. Acha kumlinganisha Mungu na wewe. Unafikiri mawazo ulionayo ni kama ya Mungu? Unafikiri njia ulizonazo kama za Mungu? Unafikiri kazi ulionayo ni kama ya Mungu? Mungu ana kazi tofauti special sana. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu ambao nimekuwa nikiwaombea wanapona, halafu wanafunguliwa, halafu wanaoa, wengine wanaolewa. Nimekuwa nikishangaa. Hata mimi nashangaa. Mimi ni mchungaji na askofu ambaye sijazoea miujiza, sijazoea. Hata mimi huwa nashangaa. Sijazoea. Bali ni Mungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana nampa Mungu utukufu. Hata leo asubuhi nilikuwa nasikia habari njema. Mimi nasema habari njema. Nisikia watu wanazungumza kwa habari ya Yesu kufanya miujiza, naona hizo ni habari njema. Asubuhi nimepigiwa simu mke wangu ni shahidi, saa 12 kasoro toka Mwanza. Naambiwa natakiwa Mwanza leo au kesho. Wafanyeje? Wanaambia tuma akaunti tukuingizie hela uje ufanye kazi ya Mungu huku. Kuna mahali pameshindikana. Na mimi namshukuru Mungu kwa sababu Yesu alitupa vitu vinavyoshindikana sisi tuvifungue.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nikamwambia hapana, niko kwenye program. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu kuna mahali stadi ni kina nani, manabii wakubwa na nani wameombea, hakuna kitu. Wanamtaka Mungu wa GCC afanye kitu.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Wana uhakika, wako kule kile wana uhakika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi najua vile ulivyo huna uhakika, lakini Mungu ana uhakika na wewe.
Amen.
Kwamba wewe ni mtumishi wake.
Amen.
Kwamba wewe unastahili kuoa.
Amen.
Kwamba wewe unastahili kuolewa.
Amen.
Kwamba unastahili kufunga ndoa.
Amen.
Kwamba wewe ni mke wa mtu.
Amen.
Lakini unapojiona unaona sijui kama mimi nafaa kuwa mke wa mtu. Kwa hiyo ninazungumza kwa habari ya utukufu wa Mungu, jinsi Mungu alivyodhihirisha kupitia jina la Yesu ili kuvunja kazi za Ibilisi. Baada ya hapo, wakuoa wanaolewa, wakuoa wanaoa na kuolewa wanaolewa. Baada ya kuvunja hizo kazi, wakuoa wanaoa na kuolewa wanaolewa. Na wengine kuna roho za kuolewa kwenye mitala zishindwe kwa jina la Yesu.
Hapo hapo.
Zishindwe kwa jina la Yesu. Unajua ukiolewa kwenye mitala huyo sio mume wako, sio mke wako.
Kweli.
Huyo ni kimada, sio mke, sio mume. Kwa sababu mpaka akamilishe mambo ya familia yake kwanza ndio aje kwako. Sasa huyo ni mume kweli?
Pagumu.
Huyo ni mke kweli?
Hapana.
Simama kwa miguu yako. Kama watu wa dunia wao wanaenda kwa waganga ili wapate kibali cha kuolewa. Kama wanaenda kwa waganga ili wapate kibali cha kuolewa, wewe usiende kwa mganga, nenda kwa Yesu. Utapata kibali. Nataka tumwambie Mungu. Nataka tuzungumze na Mungu. Kwa kuwa Mungu ametupa mamlaka, ninaamini kabisa ili kanisa kweli kuna jambo ambalo nataka litokee kwenye maisha yako, kwenye familia yako. Unataka litokee kuanzia sasa, hata mkutano huu. Ukiwa unaendelea kuabudu hapa, pita hapa mbele. Weka foleni hapa mbele. Nataka kuna muujiza utokee. Kuna watu ambao wamechoka, watamani kwa kweli, wataka Mungu atendee. Pita mbele. Ninavunja, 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 ninavunja kwa jina la Yesu. Ninavunja, ninavunja, ninavunja kwa jina la Yesu. Ninavunja, ninavunja, ninavunja kwa jina la Yesu. Ninavunja, ninavunja kila laana, ninavunja, ninavunja kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Ninavunja, ninavunja kazi ya ibilisi, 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 ninavunja kazi ya ibilisi.
Achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ataolewa, kwa damu ya Yesu ataolewa.
Imedhihirishwa kwa ajili ya ukombozi, umedhihirishwa kwa ajili ya ukombozi, umedhihirishwa kwa ajili ya ukombozi, umedhihirishwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rabosikiribosi.
Kila mateka, kila madhabahu kwa jina la Yesu itoke ndani mwake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu itoke ndani mwake.
Ili kuvunja kazi ya ibilisi, ili kuvunja kazi ya ibilisi, ili kuvunja kazi ya ibilisi, ili kuvunja kazi ya ibilisi kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Yesu amedhihirishwa ili kuvunja kazi za shetani kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu umedhihirishwa kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, zote za naenda kwa damu ya Yesu.